Kama wewe ni mpenzi wa tamthilia za mambo ya kihistoria za kale, basi lazima unazifahamu tamthilia za Game of Thrones au Vikings. Hizi ni tamthilia zilizopendwa sana ulimwenguni, na ushahidi huu tunaupata kwenye idadi ya misimu, yani seasons, ambazo tamthilia hizi zilikuwa hewani, kwani kama zingekuwa mbaya basi zingeondolewa mara moja. Kwa leo tutadili na tamthilia Vikings ambayo ilianza kurushwa mnamo mwaka 2013, ikielezea maisha ya shujaa na mkulima aitwaye Ragnar Lothbrok ambaye anaamua kutembea miji mbalimbali na kuivamia na baadaye anajikuta kuwa mtawala wa eneo kubwa. Licha ya kuwa tamthilia hii na mambo mengi ya kubuniwa, yani fiction, lakini ina mambo mengi sana ya kihistoria ambayo yalitokea katika ulimwengu halisi. Sasa wengi wetu tulimpenda sana Ragnar ambaye kwa bahati mbaya uhusika wake ulifika mwisho katika msimu wa 4, lakini bila shaka nyota huyu alituburudisha sana na bado amebeba taswira ya tamthilia nzima ya Viking. Hivyo kama ilivyo kawaida yetu Bongo Fasta, katika video hii iliyoombwa na mtazamaji wangu Chenli African Giant, tutapata kufahamu maisha yake halisi na historia yake mpaka anafikia uigizaji. Tafadhali usisahau kujiunga na chaneli hii kwa kusubscribe, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata ujumbe kila mara ninapoweka video zangu. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Inashangaza kuona baadhi ya watu wanaofanya vizuri katika kazi zao hawakuwa na ndoto wala mpango wa kuzifanya kazi hizo, lakini wale waliokuwa na malengo ya kuzifanya kazi hizo wanazikosa au wanashindwa kuzifanya vizuri. Kauli hii inamuhusu sana mwigizaji huyu ambaye wengi tunamfahamu kama Ragnar Lothbrok, ambaye kwa maneno yake amekuwa wazi kuwa hakuwahi kuwaza kuwa mwigizaji, lakini sasa anaingiza mamilioni ya pesa kwenye kazi hii. Jina lake kamili anaitwa Travis Fimmel. Alizaliwa huko nchini Australia mnamo tarehe 15 Julai mwaka 1979, hivyo mpaka sasa ana umri wa miaka 44. Nyota huyu amekulia kwenye ranchi, yani eneo kubwa lililo na mifugo na kilimo, kwani baba yake alikuwa mkulima na mfugaji na mama yake alikuwa receptionist, yani mhudumu wa mapokezi katika kampuni fulani. Travis anadai wakati fulani katika maisha yake aliwahi kuwaza kuja kuwa mkulima na mfugaji kama alivyo baba yake, lakini anadai alipofikisha umri wa miaka 18 kuna jambo fulani lilitokea kwenye akili yake na akajikuta akisema, hapana, siwezi kuwa mkulima kama baba yangu. Kwa kuwa alishaukataa ukulima na ufugaji, ilimbidi atafute jambo ambalo atalifanya maishani. Na niamini mimi, katika machaguo yote aliyokuwa nayo, uigizaji haukuwa hata kwenye orodha. Travis alichagua kucheza mchezo wa Australian Rules Football, almaarufu kama Australian Football, yani mpira wa miguu wa Kiaustralia. Na ili kutimiza ndoto hizo, ilimbidi kuondoka nyumbani kwao katika mji wa Lockington, mji ulio umbali wa kilomita 198 kutoka mji mkuu wa Australia. Hivyo Travis akafunga safari na kwenda zake jijini Melbourne, ambako alikusudia kuwa mchezaji mpira wa miguu wa Kiaustralia mkubwa sana. Alipofika mjini, alijiunga na timu ya mpira St Kilda, lakini kabla ya msimu kuanza akapata jeraha la mguu, jambo lililomfanya awekwe benchi kuanzia kwenye mazoezi mpaka wakati wa msimu wa ligi ya mchezo huo. Travis akaona isiwe shida, ni bora ageukie elimu, huenda itamtoa. Hivyo baada ya kutuma maombi huku na kule, akakubaliwa kujiunga na chuo cha Royal Melbourne Institute of Technology ambako angesomea usanifu wa kibiashara na uhandisi, lakini akaahirisha na kuamua kutafuta fursa nyingine. Yani jamaa alikuwa anajitafuta. Siku moja akiwa anafanya mazoezi gym huko Melbourne, alifanikiwa kuonekana machoni mwa msaka vipaji vya mamodo kutoka kampuni ya uwakala wa mamodo inayoitwa Chadwick, ambaye aliitwa Matthew Anderson. Mtu huyu alivutiwa sana na muonekano wa Travis, hivyo akaamua kumuunganisha na kampuni yao. Hivyo Travis akafanya vikazi vya hapa na pale vya umodo, na hiyo ndio ikawa safari yake ya kuwa modo ambayo itakuja kumpeleka kwenye lengo kubwa zaidi. Haikuchukua muda, mwaka 2002 Travis akaamua kusafiri kuelekea Marekani, ambako mara tu alipomwona mawakala wa mamodo kutoka Los Angeles wakampa mkataba wa kuanza kufanya naye kazi. Akiwa huko alibahatika kupata kazi kwenye kampuni ya mavazi ya Calvin Klein, na huyu ndio akawa modo wa kwanza wa kiume kupata mkataba wa malipo ya six figures, yani mkataba mnono, lakini pia akawa modo wa mwisho kuchaguliwa na Calvin Richard Klein mwenyewe, ambaye ndiye mbunifu wa mavazi ya Calvin Klein. Travis alipata mkataba wa mwaka mzima ambapo alipiga picha za mavazi mbalimbali ikiwemo nguo za ndani. Iliwahi kudaiwa kuwa moja ya mabango yaliyomwonyesha Travis akiwa amevaa nguo za ndani za brand ya Calvin Klein liliondolewa huko jijini London, kwani wanawake waliokuwa wakiendesha magari kupita njia hiyo walikuwa wakisimama na kuliangalia kwa muda mrefu bango hilo la kijana ambaye anavutia, tena akiwa kwenye nguo za ndani, kiasi kwamba wakawa wakisababisha foleni. Travis alipoulizwa kuhusu jambo hili, alidai kuwa huo ni uvumi tu ulioanzia mtandaoni, lakini hakuna ukweli wowote. Lakini haikuwa rahisi kwa uvumi huo kutokuchukuliwa maanani, kwani Travis alikuwa akiandikwa na majarida mbalimbali kuhusu muonekano wake wa kuvutia. Mwaka 2002, jarida la People la nchini Marekani lilimtaja kuwa bachelor mwenye mvuto zaidi duniani. Kama hiyo haitoshi, ilidaiwa kuwa mwaka 2002 Travis alikuwa modo anayehitajika zaidi ulimwenguni. Kazi yake ya uigizaji haikuanzia katika filamu. Nyota huyu alianza kuonekana kwenye video za muziki, na video yake ya kwanza alionekana katika nyimbo kadhaa za wanamuziki wakubwa duniani kama vile Someone to Call My Lover ya Janet Jackson na I Am Real ya Jennifer Lopez iliyotoka mwaka 2001. Baada ya kuonja maokoto ya uigizaji, Travis aliamua kujiunga na masomo ya uigizaji chini ya mwalimu Ivana Chubbuck ambaye anasifika sana kwa kuwafundisha magwiji wa huko Hollywood. Licha ya kuonyesha maendeleo mazuri katika uigizaji wake, Travis anadai hakuwa na ujasiri wa kwenda kwenye usaili wowote ili kuweza kupata nafasi katika filamu. Jambo hilo lilimtesa kwa miaka miwili, lakini mwaka 2003 alifanikiwa kufanya usahili na kupata nafasi ya mhusika kiongozi katika tamthilia Tarzan. Licha ya kuwa tamthilia hii ilipata maoni mabaya, Travis mambo yalikuwa mazuri kwa upande wake, kwani alisifika sana na wengi walizidi kumtambua, na kutokana na hilo alianza kupata kazi za filamu mbalimbali ambazo alifanya vyema. Licha ya kuwa mwigizaji huyu amefahamika na wengi kupitia uhusika wake kwenye tamthilia Vikings, ukweli ni kwamba tayari alikuwa ameshafanya kazi nyingi sana Hollywood, lakini hakuwa amepata uhusika wa kumtambulisha duniani kama ilivyokuwa kwenye uhusika wa Ragnar Lothbrok. Ukitazama tamthilia Vikings, bila shaka unaona wahusika wengi ni wapagani. Sasa hata katika maisha halisi, mwigizaji Travis anajitambua kama atheist, yaani mtu asiyeamini kuna Mungu wala miungu na wala haamini kuna nguvu yoyote juu ya mwanadamu. Nyota huyu anasifika sana kwa kuwa na maisha binafsi, yani private life, kwani licha ya umaarufu wake hayupo katika mtandao wowote wa kijamii. Kutokana na muonekano wake, watu wengi wamekuwa wakitamani kujua kama ameoa au yupo katika mahusiano. Na katika kulijua hilo, imefahamika kuwa nyota huyu hajawahi kuoa, lakini amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi sana ambao wengi ni mamodo na waigizaji. Lakini jambo moja limekuwa likijirudia ni kwamba nyota huyu hukaa kwenye mahusiano chini ya mwaka mmoja tu. Mwaka 2023, nyota huyu amebahatika kuonekana katika filamu na tamthilia kadhaa. Na imani mpaka hapo umefahamu kwa kina. Sasa bila kupoteza muda, wacha nitume salamu kwa watazamaji wangu. Salamu zikufikie Bukelebe Ngelela, salamu zikufikie Sumein Okito Gael kutoka Kenya. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.